Nafikiri tu wanawake wanaonewa. Wewe hujafanya research sawa sawa. Kuna wamama makatili. Ndio. Kwani uongo? Unajua mwanamke ni kiumbe chenye huruma sana. Hapo sikatai. Lakini ukikivuruga ni kiumbe hatari. Hakina huruma. Ndio maana hata barabarani kamata na traffic mwanaume, mtaongea yataisha. Kamata na mwanamke, samahani kama wako hapa. Wamama ni hatari. Na ndio maana wakati mwingine baba askofu, sijui kwa nini unasoma Biblia inasema usiache mwanamke mchawi akaishi. Why? Ina maana wanaume wameruhusiwa kuishi wachawi. Kwa nini mwanamke? Wanasema hawana huruma, ni watu hatari. Sasa ukikutana na kamama kana kiburi mwanaume, na bahati mbaya huna kwa kwenda, utaenda polisi kushitaki kwamba jamani, nimekuja kwenye dawati lile mnasema sijui la nini, mimi nanyanyaswa na nani? Na mke wangu. Polisi hawana mbavu. Sasa unasema mke wangu amefanyaje? Huu mwezi wa 6 nini? Simkumbuki kifo cha Yesu, hakuna meza ya Bwana wala nini. Yaani askari watacheka, hawana mbavu. Yaani kwa sababu wanawake wamepewa heshima kwamba sio wakorofi, lakini hawa waliobuni nyumba hizi zijengwe kwa matofali ndio wanaotuua wanaume. Zingejengwa kwa vioo, waone tunavyokunjwa, waone tunavyokula makofi ya kipima joto, waone tunavyokula mapeps. Wewe mwangalie mama uliye karibu naye, unamuonaje? Unamuonaje mume wake anavyoisoma namba? Mama ni hatari, na usiombe mwanamke akashika hela kumzidi mumewe. Wana manyanyaso hawa. Utasikia we mwanaume gani wewe? Mwanaume gani? Mwanaume suruali. Ulitaka kuolewa na mwanaume siketi? Utawezana na shoga? Wanaume ni hawa, wanaume hawa. Jamani, hebu angalieni wanawake hawa, ni hatari. Ndio maana hata na mtumishi wa Mungu mwenye hekima Petro akasema, kaeni na viumbe hivi kwa akili. Wewe nenda kichwa kichwa uisome namba. Hao wanahitaji kuishi nao kwa tekniki. Ukijidai mwanaume mbabe, utanyooka kwa viumbe hao. Utanyooka. Usione wana tusauti twembamba, wana bezi kwenye makoo yao. Ni watu hatari. Anavyokusalimia namna hiyo sio heshima, maana yake nitakushusha. Watu hatari hawa, watu hatari. Na kama upo mama unayenyanyasa mume wako, na kuonya katika jina la Yesu, mwache baba wa watu. Alikuoa sio kwa sababu ya mali nyingi, sio kwa sababu ya chochote. Alishaambiwa na mwenye mbingu kwamba si vema awe peke yake. Ndio maana amekuchukua wewe. Sasa kwa nini umnyanyase? Oh, huyu mwanaume, kichwa chake ina kichaji, wenzake wanahangaika, yeye afanye biashara. Ngoja nikwambie, tupo wanaume wenye vichwa kama vya Land Rover za zamani. Unazifahamu Land Rover za zamani? Zilikuwa zinawashwaje? Ruvinga, wewe umecheza na magari. Yes. Zilikuwa zinawashwa kwa nini? Kwa henderi. Tupo wanaume wenye vichwa vya Land Rover za zamani, tunahitaji henderi. Ndio maana nikamwomba Mungu anipe henderi. Wewe ndio henderi yangu. Washa kichwa changu kijifunze biashara. Washa kichwa changu kijue maendeleo. Washa kichwa changu nikiwaka, pakia magunia yoyote.
Sisi tunayo Land Rover hayo yako kule Uporoto huko. Huko kwa kina Masaka huko. Unajidai unaishi Mbalizi. Huko kwa kina Masaka huko. Kuna Land Rover hata serikali imeyasamehe kodi. Imesema nyie msilipe, mmeshalipa inatosha. Unasikia mwaweza. Wamesamehewa. Lakini yameambiwa mwisho vumbi linapoishia. Hamruhusiwi kuingia kwenye lami. Kwa hiyo wao ni wa barabara za vumbi. Wakifika karibu na lami, wanageuza Land Rover yao. Hayana plate number, hayana side mirror, hayana vioo. Dereva anaendesha kichwa kiko nje. Yanabeba mizigo hayakwami. Tatizo lake kuliwasha. Kwa hiyo na wewe huyo mume wako usimnyanyashe. Washa kichwa chake utaona kitakapowaka. Washa uone atakavyofanya biashara. Washa uone atakavyofanya. Mungu alikuleta wewe uwe henderi. Sio unaanza kumnyanyasa, kumsema mbele ya watu, mume wangu si kitu kabisa. Mnaziona nguo zake hizo? Zote hizo za sebuleni mpaka za getini. Mwanamke mpumbavu. Unataka kuivunja nyumba yako kwani? Hao nao wasimulia, wao waliwahi kukwambia za waume zao. Wako wameolewa na wanaume sita, lakini wanakomaa nao. Wanawasifia mbele ya watu, moyo anasema Mungu nisaidie. Mdomoni anasema mume wangu huyo, namuona? Huyo ndio jembe langu. Moyoni anasema limekata vidole. Anasema hilo ndio panga langu. Moyoni anasema linanifyeka kila siku. Huyo ndio nani? Anamsifia uko na maumivu ndani. Sasa wewe ni paja paja paja, kila unayekutana naye unamwanika mumeo, kila unayekutana naye unamwanika mumeo. Wako watu hapa hata hivi ninavyosema wanasema mchungaji amekosea, hayo ni ya kwenye semina ya ndani. Sasa kama uko nje, mimi kule ndani nitamwambia nani? Unataka niende ndani nikawe peke yangu? Mwambie jirani yako, si uko hapa nje? Hey! Wamama wana akili. Akisonga ugali, kama mume wake alikuwa amekaa kwenye kivuli, anamuuliza swali, nikuletee hapo hapo. Hasemi kwa kuwa ugali aingie ndani, hasemi inawezekana anapunga upepo. Kwa hiyo na mimi nimekuletea hapo hapo. Tukiandaa semina za ndoa mnakuja. Kwa hiyo saizi nimekupananisha, na usiondoke hapo mpaka nimalize. Nimepata na Msimbazi. Baba Askofu, injili inalipa. Injili inalipa. Kuna wengine sasa hao wanaharibu. Wanaharibu kunipa hela. Kuna watu wana wivu jamani. Kunipa hela ndo una wivu. Una wivu. Mwambie jirani yako kama humpi wewe ni mbaili. Na baba askofu amenipa na mimi Msimbazi, barikiwe baba. Barikiwe sana. Maana natengeneza tukondoo twako. Ofisini walete miradi, sio mume wangu ameng'ata pua. Nataka niyazuie meno hapa yasing'ate pua za watu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo wako wa mama ni shida. Ukutana na kamama kana kiburi ni majanga. Anakuja mpaka kwenye mwili wa mume wake, nipige, nipige. Wewe mume wako hajaokoka. Tangu tumeanza mkutano mpaka leo limekomaa, halijaja mbele, bado nilipagani. Unamwambia nipige, unafikiri anakuacha au unafikiri mume wako ni ndugu? Hapa ndipo wanatofautianaga na wachungaji. Mume sio ndugu, ni mtu. Kasoma Biblia inasema akaumba mtu mume. Ruvinga na niangalia. Mkeo ni mtu, ila muujiza uliofanyika mtu na mtu wanaishi pamoja. Huo ndio muujiza. Ndio maana hata wachungaji wasikiliza vizuri maneno wanayoyasema. Wanasema mmekuwa mwili mmoja, ila mnajiuliza hii uumbaji huu umekuwaje? Mwili mmoja. Mbarikiwe marafiki zangu. Mbarikiwe sana.
Barikiwe sana. Ndio wananiaga hivi, wananichangia nauli. Haleluya. Wachungaji wanasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Alafu wanasema mmekuwa mwili mmoja. Mbona hamuwahoji roho zimeenda wapi? Kama mwili ni mmoja, halafu roho? Baba Askofu, mbona hamumalizi? Kwamba mmekuwa mwili mmoja na roho moja. Wanaisha tu mwili mmoja, maana yake mwenye roho mbili ndani. Ndio uone shughuli ya roho tofauti kwenye mwili mmoja. Ndio uone kasheshe ilivyo. Sasa wanamwambia nipige, nipige. Dunia cha ujanja ujanja. Alafu umekutana naye kwenye pasi, amekulia mazingira mengine na wewe mengine. Watu wawili tofauti. Niliwahi kukwambia kuna malezi ya aina mbili. Kuna wale waliokulia JKT. Nikisema JKT sina maanisha jeshi. Kuna familia zingine wanakulia kijeshi jeshi. Sisi familia ya Mgogo tulikuwa kijeshi jeshi. Baba yuko hapo. Akatae. Tumekulia kijeshi jeshi. Tulikuwa tukienda kulima kila mmoja na meta yake. Anapima mpini wa kwanza, wa pili cha kwako. Wa pili, wa tatu cha kwako. Usipomaliza hutoki hapo. Na hauli. Na alikuwa anabeba msosi anaenda nao kwenye nyumba nyingine. Chezea Mgogo wewe. Kwa hiyo tulikulia mazingira ya kijeshi jeshi. Na alikuwa na mitoto mingi pale nyumbani. Mama kisonga ugali paka hakatizi juu. Ugali mkubwa namna hii, lakini ndani ya dakika chache hakuna ugali pale. Ugali unakatwa, unakatwa tera. Baba yuko hapo, mumuulize, unakatwa tera. Kile kichwa ndo kinachukua mboga inaenda. Huu mwingine unapita lift ya ule uliotangulia ili uwahi kukata tena. Yuko hapo, muulizeni. Kijeshi jeshi, I say injili nalipa leo, simalizi. Polisi mnisamee. Polisi mnisamee, msiwe na wivu na hela zangu. Nyie ni ndugu zangu jamani wapendwa, tunawaombeaga. Ndio maana hata mabunduki haya walipuki. Maana tunawaombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna familia zimekulia kijeshi jeshi, barikiwe. Sio kwamba ameenda jeshini, no. Lakini mule ndani hata mama tu kumwambia mtoto chukua chumvi na kofi juu, leta chumvi. Unaniangalia mimi. Vitoto vinamkwepa baba bila kosa lolote, kitu kinazunguka kwenye sofa. Maana kinajua hapa naweza kula kofi halina utaratibu. Barikiwe mtumishi, pendeza na suti lako. Kwa hiyo mazingira tofauti, lakini wako waliokulia mazingira ya nyanya nyanya. Yaani hata kuamsha shule, mwanangu, oh, amka. Yaani toto liko form 2 haliwezi kufua nguo, haliwezi kufanya chochote, mpaka chai linakorogewa, mpaka mikate linapakiwa. Yaani likitoka shule linaanza kuita kutoka mbali, mama ndio nakuja. Wote wanakimbia kwenda kulipokea, mwenye kubeba begi, mwenye yaani linaingia ndani kama zezeta fulani hivi. Wa nyumbani ubarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Yaani toto linakuwa zezeta fulani hivi, haliwezi kufanya chochote. Na hivi siku hizi mmeendelea, ndani kwenu mnawafanya kazi, ndio tunaitika abe tuwe tufanya kazi. Tunahenyeshwa, maana mitoto likitaka kwenda dada, begi la madaftari dada. Dada nasema si wewe jana unasema nimesahau. Dada ndo ahangaike nalo litoto. Yaani liko form 2 limelelewa kinyanyanyanya, alafu ghafla wanakutana na Wanyegeti. Wanaoana. Huo muziki Ruvinga utakuwaje? Na usiombe, usiombe. Dada ndio kakulia JKT, kaka nyanya nyanya. Mnaamuka asubuhi anakuuliza umeamkaje? Salama. Okay. Shu, ameshaamuka. Yuko kupiga deki. Wewe unaamuka, unaweza kuniwekea maji bafuni? So, unasema maji bafuni. Wewe nimekuuliza umeamkaje, umesema salama.
Hasa naanzaje kupelekea mtu mzima maji bafuni? Ndoo ile pale, bomba lile, chota maji kaoge. Unaanza kusema oh, mke wangu hajaokoka, hana Yesu, sio mnyenyekevu. Ameokoka kuliko Paulo. Ila umebeba mwanajeshi, nenda na gwaride lake, nenda na gwaride lake mpaka mufike. Nasema yote haya, nataka kuziponya ndoa za watu, nataka familia za watu zipone, ya kwamba kama mko watu tofauti namna hiyo, anayetuweka sawa ni Yesu mwana wa Mungu akiwa katikati yetu. Yeye ndiye anatupa macho ya rohoni ya kukwambia mke wako yuko namna hii, umeoa namna hii, mume wako yuko namna hii. Ndio maana watu wa Mungu waliookoka hawaziriziri hovyo. Lakini iko mwanaume mwingine yuko hapa na suruali zao rinazira, mwanaume kabisa na midevu yako. Unaanzaje kuzira kwa mkeo kama sio zezeta? Mwanaume ukiwa kwenye familia, wewe ndio kitabu cha majibu. Wewe lazima uwe na kifua, yakitokea matatizo utatue, utafute njia. Hasa ni wewe unanuna, unazira. Barikiwa. Mama anapika chakula karibu, hey, maji ya kuoga. Mama anajiuliza, hii nguruwe ili nioa lini? Mimi niliolewa na mwanadamu. Hii nguruwe imekuwaje hii? Imetokea wapi? Mwanaume mzima kabisa unazira kwa mkewe. Njoo kwa Yesu Kristo akunyoshe. Njoo kwa Yesu Kristo akupe akili. Njoo kwa Yesu Kristo. Wenzio tuliookoka hatuziri hovyo. Tuliookoka tuko vizuri. Unatikisa nini kichwa Kaseko? Umeiona Msimbazi, chukua. Ana Kasekwa huyu naye. Ah, hii si mpi. Barikiwe sana. Mwanaume mzima unaanzaje kuzira? Kama umekaa karibu na mwanaume muulize, umewahi kuzira kwa mkeo? Mwambie wewe zezeta. Hakuna namna, hatuna lugha nyingine. Najua nikisema hivi kina Ruvinga unasema punguza ukali wa maneno. Kuna watu wengine baba, ukisema maneno ya hekima hawaelewi. Nyundo. Nyundo inashuka mpi, ndio kichwa kinazinduka. Mpi wanasema mtu aliyechukuliwa nani, sijawahi kushuhudia, lakini wanasema aliyechukuliwa msukule ili azinduke. Chapa kofi la kufa mtu. Barikiwe kijana wangu. Chapa kofi pa. Naona ulikuwa unaenda wapi? Sielewi. Kwa hiyo kuna watu wanahitaji injili ya kofi, kwamba wewe ni zezeta. Kama una hasira zira ovyo ovyo, unaziraje kwa mkeo? Mwanaume, mke wako akikosea, wewe ndio kichwa cha nyumba, unamwambia kaa hapo. 1 2 3 4, sio sawa. Ganta down, ganta. Nisamehe. Yameisha. Nyanyuka. Unamkumbatia. Huyo ndio mwanaume. Huyo ndio mwanaume wa kweli. Huyo ndio wakisema wanaume wanyoshe mikono, anapaswa kunyosha. Unanyoshaje wewe unazira zira hovyo? Unalala na njaa, alafu unasema namkomoa. Anayekomolewa hapo ni nani? Barikiwe kijana wangu. Anayekomolewa hapo ni nani? Unalala na njaa, unapiga miayo usiku kucha, alafu unasema nimemkomoa. Umekomolewa wewe. Chakula umekiacha mezani, anakuja paka anasema, Mungu mwenye neema kubwa kubwa na ndogo. Panya wote wamekimbia, nimepata nyama hapa. Napiga kasahani ka juu, anasema sijawahi kuomba leo, ngoja niombe Baba wa mbinguni. Anakula nyama yote. Wewe unabaki unahesabu makeji. Nimemkomoa zezeta mkubwa wewe. Mungu amekuleta hapa ili nizindue kichwa chako. Pokea kofi pwa, upate akili. Acha ushamba. Wewe Mungu amekuweka hapo. Wewe ameambia wewe ni kichwa. Lakini tatizo umemkataa Yesu. Hekima yote hii utaitoa wapi? Hayupo. Mungu alichofanya ni kuumba. Wana kazi ya kujikarabati. Ukiona mwingine anaonekana kama mwanakijiji, kajisahau yeye tu. Yeye ndo kajisahau. Nakwambia Ukiwagawia laki tano tano wanawake wote unaowaona hawa, warudi kesho. Ngairo atakaribisha wageni.